Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2024 hatimaye yametangazwa na sasa watahiniwa 962,512 wanaendelea kujua matokeo yao. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatuarifu jinsi wanafunzi mbalimbali waliofanya katika matokeo hayo na vile shule zilizokuwa gizani sasa zinaona mwanga katika mtihani huu wa kitaifa.
Katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024, watahiniwa 246,331 wamepata mwanga wa kujiunga na vyuo vikuu baada ya kunakili alama ya cha chanya kwenda juu. Hii ni baada ya watahiniwa 1693 kupata alama ya A kapa. Watahiniwa 7743 wamepata alama ya A hasi. Watahiniwa 19,150 wamejizolea alama ya B chanya, huku watahiniwa 43,120 wakijizolea alama ya B kapa. Watahiniwa 75,347 wamepata alama ya B hasi. Watahiniwa 99,338 wamenakili alama ya cha chanya. Ila kuna watahiniwa 712,537 ambao hawajaweza kupata nafasi katika vyuo vikuu baada ya kunakili alama ya cha kapa kurudi chini. Hawa ni pamoja na watahiniwa 111,717 ambao wamepata alama ya cha kapa, huku watahiniwa 118,781 wakipata alama ya cha hasi. Watahiniwa 128,885 wamenakili alama ya da chanya. Watahiniwa 153,334 wamepata alama ya da kapa. Watahiniwa 151,487 wamepata alama ya da hasi. Watahiniwa wengine 48,333 wamepata alama ya E. Vilevile, baadhi ya shule zimepata mwamko mpya baada ya watahiniwa kutia fora katika mtihani huo wa KCSE mwaka 2024. Shule hizi ni shule ya upili ya Kisii, shule ya upili ya Kagumo, shule ya upili ya Kapenguria, shule ya upili ya Kenyatta Mwatate, shule ya wavulana ya Kaloleni, shule ya wasichana ya St Teresa Mbooni, shule ya wavulana ya Mbooni, shule ya upili ya Chewoyet, shule ya upili ya Makueni, shule ya upili ya Thika pamoja na shule ya upili ya Merishaw, kaunti ya Kajiado. Elizabeth Atieno, TV47.
Tuangazie taarifa ambayo pia inahusiana na KCSE. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC limetangaza kuwa mtihani wa mwisho wa KCSE utafanyika mwaka 2027. Wakati huo huo, KNEC imetangaza kuanza kwa mtihani wa KCSE utakaofanywa kila kati ya mwaka kwa wale wanaotaka kufanya marudio ya mtihani huo ambao utakamilika hivi karibuni. Sheila Chelangat na taarifa kamili.
Mtihani wa KCSE umekuwa ukifanywa nchini kwa miaka 35 sasa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa masomo wa 844.
This is the first time since inception of KCSE examination that female candidates are more than the male candidates.
Kutangazwa kwa matokeo ya KCSE ya mwaka 2024 kukiashiria mwanzo wa mwisho wa mtihani hii ambayo ilifanywa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 1985.
The exit of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination candidates from our high schools and absence of Form 1 class in 2025 now means that we have a trimmer senior school section of classes ranging from Form 2 To Form 4.
Kutokana na hili, KNEC itaanzisha msururu wa mitihani ya KCSE utakaofanywa katikati ya mwaka, huku wizara inapoendeleza shughuli za kusitisha mtihani huo katika miaka miwili ijayo.
The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships.
Wakati huo huo, kwa mitihani inayofuata mwaka huu, shule zimehimizwa kuanza usajili wa KPSEA utakaoanza tarehe 27 Januari.
I wish to appeal to all center managers to ensure that all candidates are registered accurately. CS, this is one area that we usually have a very big challenge, the capture of candidates' registration details. Parents too need to take it as their responsibility.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukiangazia taarifa hizo, zaidi ya watahiniwa 3,000 hawajapokea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE wa mwaka 2024. Hii ni baada ya wanafunzi hao kupatikana na hatia ya udanganyifu wa mtihani huo. Aidha, wasimamizi wa mtihani 91 waliofanikisha udanganyifu katika mtihani huo wamepewa onyo kali.
Wizara ya Elimu ilichapisha karatasi za kila mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka wa 2024 zikiwa na majina katika juhudi za kuimarisha uadilifu wa mitihani na kupunguza udanganyifu. Aidha, mfumo huu haukuzuia baadhi ya wasimamizi wa mtihani kwa watahiniwa kushiriki kwenye udanganyifu. Kufuatia takwimu zilizotolewa na Wizara ya Elimu, watahiniwa 440 matokeo yao yamefutiliwa mbali, huku matokeo ya watahiniwa 2429 bado yanachunguzwa ndani ya siku 30 kubaini ikiwa walishiriki katika udanganyifu wa mtihani. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amekashifu wasimamizi wa mtihani 91 waliosaidia katika udanganyifu na kubaini kuwa hatua kali imechukuliwa kukabili suala hilo.
I wish to announce that Kenya National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year. The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships.
Upande wake, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameirai jamii kuwa mfano mwema kwa watoto ili kukabiliana na udanganyifu unaoshuhudiwa katika mitihani.
We would wish to implore on our teachers, our parents and guardians to continue being good role models of the future generation that they are entrusted to take care of. Because as it is said, children learn what they live, and also children live what they learn. Please, as adults, as parents, as teachers, as leaders, let's ensure that we are better role models to our young ones as we go into the future.
Stasia Mkabe, TV47.